Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Umefanya nini kanisa? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa mujibu wa hili andiko, maneno yako yana nguvu ya kuyateka maisha yako, yana nguvu ya kuyakamata maisha yako. Sio kila umateka ni matokeo ya kazi ya shetani, kwa maana ya kwamba shetani ameyavamia maisha yako. Umateka mwingi kwenye maisha ya watu unatokana na maneno ambayo wamekuwa wanayaongea. Neno la Mungu linasema katika hayo maneno kuna nguvu ya kuweza kuyateka maisha yako. Nataka umwangalie mtu ambaye kuna umateka kwenye maisha yake. Hey, listen, anasema umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, alafu umefanyaje? Umekamatwa. Umetekwa manake umekuwa ensnared. Kuna mtego umetegwa, alafu kajikuta umetekwa, alafu anasema umekamatwa. You see? Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kuna aina ya maneno unaweza kuwa unayaongea alafu bila kujua yanakutengenezea mtego, yanakuset up. Unapoongea maneno ambayo sio maneno ya imani, unakuwa unajitengenezea mtego mwenyewe. Unapokuwa unaongea maneno ambayo hayako consistent na neno la Mungu, unakuwa unajitengenezea mtego. Unapoiongelea vibaya ndoa yako, kila tukikusikiliza kwenye kinywa chako kuna maneno mabaya juu ya ndoa yako, maneno ya kukata tamaa juu ya ndoa yako. Unaiongelea vibaya elimu yako, biashara yako, kanisa lako, everything. Chochote ambacho unakiongelea vibaya kwenye kinywa chako hayatoki maneno ya imani kukihusu hicho kitu, unajitengenezea mtego. Na baada ya muda utajikuta ule mtego umekukamata. Na ukikamatwa unaanza kumtafuta shetani yuko wapi. Meanwhile, ni wewe ndo uliyejitega kwa maneno ya kinywa chako. Watu wa Mungu, haleluya. I said haleluya. Mtu wa Mungu, unapoongea maneno ya hofu, unapoongea maneno ya kushindwa, unapoongea maneno ya kukata tamaa, unakuwa unajitengenezea mtego kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa lugha rahisi nikusema hivi, kuna watu wengi sana leo ambao ni mateka wa maneno yao wenyewe. Wakristo, haleluya. Na kama wasipobadilisha namna yao ya kuongea, bila kujali mtumishi nitafanya nini kwenye maisha yao, bila kujali wataingia kwenye mifungo mingi kiasi gani, watatoa sadaka nyingi kiasi gani, kama bado wanaendelea kuongea maneno yale yale ambayo yalitengeneza ule mtego, kinachoendelea ni kwamba wanatafuta uhuru kwa kuombewa, kwa kufanya bidii kwenye kazi, kwa kuwekewa mikono, kwa kufanyaje, kwa kutoa sadaka, lakini wao kwa vinywa vyao wanazidi kuutia nguvu ule mtego. Are you seeing this? Haya ni maisha ambayo yako very confused. I'm trying to tell you kwa nini kuna watu ambao kila ibada ya maombezi wapo, wanazijua siri za kiroho, siri hii anaifanya, siri hii anaifanya, lakini mambo yote hayo wanayoyafanya mwisho wa siku ni kama hayawi na matokeo kwenye maisha yao. Sio kwa sababu hayana nguvu, ni kwa sababu kilichowafanya wategwe, wakamatwe, waingie kwenye matatizo, bado wanaendelea kukifanya. Wanaendelea kuongea maneno ambayo badala ya kuwapa uhuru yanawafunga. Wakristo, haleluya. Muimagine mtu ambaye ni mtu wa hustling, ni mpambanaji, anapambana mapambano ya kumtoa, lakini anaongea maneno ya hofu, maneno ambayo yana nguvu ya kumbakiza chini. So jitihada zake zinataka aende juu, lakini maneno yake yanadai yabaki chini. Huyu mtu, watu wa Mungu, atakuwa kwenye confusion isiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu kwa nini haso zangu haziniletei matokeo? Kwa nini jitihada zangu haziniletei matokeo? Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Tatizo halipo katika mambo mengine ambayo umekuwa ukiyafanya. Labda umekuwa ukiyafanya vizuri na yana nguvu. Check your language. Angalia umekuwa ukiongea nini. Hallelujah. Na vitu vizuri vya kukuonesha leo. Na vitu vizuri vya kukuonesha leo. Praise the Lord. Sema Bwana nipe neema leo. Kama nayeamini Bwana nipe neema leo. Praise the Lord. Can I tell you this? Hey, check this. Maneno yako yana nguvu kuliko matendo yako. It will shock you. Maneno yako yana nguvu kuliko matendo yako. Na ukitaka kujua, anza kufanya matendo ambayo yana nguvu ya kukuinua, lakini baki ukiongea maneno ambayo yanalenga kukubakiza chini. Alafu uone nini kitatokea. Praise the Lord. Mmenielewa watu wa Mungu? Hamjanielewa? Fikiria hivi. Mfikirie mtu ambaye ana changamoto ya kiafya. Hallelujah. Mfikirie mtu ambaye ana changamoto ya kiafya. Mtu mwenye changamoto ya kiafya anaenda kupata matibabu hospitali. Yale matibabu yana nguvu kabisa ya kumsaidia. Amekutana na madaktari wazuri, wamempa prescription nzuri, dawa za kutosha kabisa kumsaidia. Huyu mtu kwa sababu ya matibabu ambayo anayapata na jinsi ambavyo anajibeba sasa kwenye eneo la afya yake, afya yake inatakiwa izidi kuwa bora. Lakini kama anaendelea kujitaja kama mtu ambaye huo ugonjwa una nguvu kwenye maisha yake, kama anaendelea kuona mauti na kuongea mauti, anachokifanya kwa maana ya zile dawa kinakuwa nullified, kinavuliwa uwezo wa kumsaidia kwa sababu ya maneno ya mauti ambayo anayaongea kwenye kinywa chake. Mtu ambaye amefundishwa kupanga, amefundishwa kufanya budgeting, amefundishwa kufanya kugonganisha madili, yani ni mtu wa mishe. Kuna watu ni watu wa mishe, ni mtu wa mishe. Yani ukimwangalia hivi, ukimwangalia unasema ah, hivi ndio namna ya kufanya maisha. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, hauoni matokeo ambayo anatakiwa kuwa nayo. Kama anaongea maneno ambayo hayampi uhuru kifedha, yanamfinya, yanambana, anaongea maneno ya kushindwa, anaongea mambo ni magumu, anaongea hakuna tumaini. Kila ukimsikiliza, japo yuko Tanzania, anaongea kama vile yuko Ukraine, kama vile yuko Russia. Yani hii vita, hii vita. Negative, negative, negative. Hustle za huyu mtu haziwezi kumtoa. Do you know why? Maneno yana nguvu kuliko matendo yako. Hata kama unatenda vizuri lakini unaongea vibaya, unaongea lugha inayokinzana na maneno yako, hauwezi kuona matokeo ya matendo yako. Basi mchungaji mwenyewe hapa anaamini kwamba anaongea vitu vya maana. Yaani pastor hapa unapomuona pastor, anajua anaongea vitu vya maana. Sema Bwana unisaidie mimi. Sema Bwana unisaidie mimi. Jambo la pili, utaona ama utapata unachosema. Wakristo, haleluya. Utaona ama utapata unachosema, sio unachofanya, ni unachosema. Maandiko anasema hivi, unaposoma kitabu cha Mwanzo, unajua unaposoma kitabu cha Mwanzo unagundua kuna siri nyingi sana zinaonekana pale. Bwana sifiwe. I said hallelujah. Unaposoma kitabu cha Mwanzo unasikia Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akasema na iwe mimea. Mungu akasema iwe hivi. Mungu akasema iwe hivi. Alafu kila baada ya Mungu akasema kuna neno lingine unaliona. Anasema Mungu akaona. God said, let there be light. God said, God said. Alafu nasikia and God saw. Mungu akasema na iwe hivi. Mungu akasema na iwe hivi. Mungu akasema na hivi, na ikawa. Anasema Mungu akaona ya kuwa vitu vyote ni vyema. Mungu aliona alichosema. Utaona unachosema. God said and God saw. You will only see what you say. Utaona tu unachokisema. Kama unachokisema ni ushindi, niamini mimi mtu wa Mungu, inaweza isiwe leo, lakini wakati fulani baadaye utauona ushindi. Kama unanena kustawi, kama unanena afya, kama unanena nguvu, inaweza kuwa sio sasa, lakini wakati fulani unachokisema utakiona. Whatever you say, you see. The reason umekuwa ukiona usiyoyataka ni kwa sababu umekuwa ukiongea maneno yanayotia nguvu hayo ambayo yanatokea kwenye maisha yako. I don't like what I'm seeing. Change what you're saying. Haufurahishwi na unachokiona, badilisha unachokiongea. Ni rahisi kama kunywa maji. Unachokiona leo kwenye maisha yako ni matokeo ya ambacho umekuwa ukisema.
Yes.
Umekuwa ukiongea kustawi, ndio maana ustawi umeanza kutokea kwenye maisha yako. Umekuwa ukijitaja ni mwenye nguvu, umekuwa ukijitaja ni mwenye neema. Hata mambo yanapoonekana kuwa ni tofauti, umemaintain lugha ya ushindi kwenye kinywa chako, unaendelea kuongea kama Mungu. Ndio maana umeendelea kuona matokeo yakitokea kwenye maisha yako. What you say is what you see. God said and he saw. Mungu alisema na akaona. Unachokisema utakiona. Now listen to me. Here is the key. Wakati mwingine unapoendelea kuongea haya mambo, hauoni hayo unayoongea saa hiyo. Kitakachokusaidia kuendelea kuongea hata unapokuwa hauoni unayoyaongea ni kwa sababu unaiamini hii siri, unaiamini hii kanuni kwamba tutaona tunavyovisema. Inaweza kuwa sio leo, kesho vitaonekana. So I'll keep talking the word of God. Nitaendelea kuongea neno la Mungu hata matokeo ambapo hayaonekani.
Amen.
Why? Kwa sababu kilichonisukuma kuongea sio hayo matokeo in the first place. Ni ufahamu wangu kwa hii siri kwamba ninachokiongea nitakiona. Bwana asifiwe. Kwa jambo la kwanza ni kujua unataka kuona nini. Wewe kwenye maisha yako unataka kuona nini? Ukishajua unataka kuona nini, jifunze kukiweka hicho kitu kwenye kinywa chako. Kiongee, kiite, kitaje, kiamuru kiweko, kiamuru kitokee. Why? Kwa sababu unachokiongea utakiona.
Amen.
God said and God saw. You will say, you will see. Utaongea na utaona.
Amen.
Jambo la tatu, wanaobarikiwa leo waseme hallelujah. Wanaobarikiwa leo waseme hallelujah. Wanaobarikiwa waseme hallelujah. Wakati tunafungua Wakolosai 3 mstari 17, ngoja nikwambie hivi. Did you know kinywa cha Mungu ndio mikono yake?
Yes.
Yaani unapomsikia Mungu anasema mkono wangu ndio ulioyafanya haya, mkono wangu ulitenda haya. Angalia huo mkono ulifanyaje? Alisema. Tunasema e Mungu, kwa mkono wako ulizifanya mbingu na nchi na vyote vilivyoko. Kwa mkono wako.
Yes.
Twende kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tunauona mkono wa Mungu, tunaona kinywa cha Mungu, tunaona maneno ya Mungu. What does that tell you? Mungu mikono yake ni maneno yake. Anafanya kwa kupitia maneno.
Amen.
Anachosema kinakuwa. Jifunze kufanya kwa kupitia maneno.
Yes.
Wakolosai sura 3 mstari wa 17. Shall we? Anasema, okay, you're there.
Nasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Praise the Lord. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Now listen. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, sio kwa neno na kwa tendo, ni kwa neno au kwa tendo. Anaposema au, anamaanisha ni hivi au hivi. Yaani manake kuna kufanya kwa neno alafu kuna kufanya kwa tendo. Wakristo wengi wanajua kufanya kwa tendo, hawajui kufanya kwa neno. Ha! Hatuoni matokeo ya kimungu kwa sababu tunafanya kwa tendo peke yake bila kufanya kwa neno. Meanwhile, Mungu wetu ni Mungu ambaye kila anachokifanya anafanya kwa nini? Kwa neno. Akasema sitafanya jambo lolote bila kuwaambia, bila kuwaambia, bila kuwaambia. Sitafanya neno lolote bila kuwaambia. Why? Kwa sababu maneno ndio namna yangu ya kufanya. Yoyote myafanyayo kwa neno au kwa tendo. Mzee, kuna kwa tendo au kwa neno. Watu ndio ambao wanafanya kwa tendo peke yao. Miungu, mimi na wewe tumejifunza kufanya kama baba yetu. Tunafanya kwa tendo, lakini pia tunafanya kwa neno. Tunafanya kwa neno, lakini pia tunafanya kwa tendo. Okay. Mchungaji, ndo nini? Ndo hivi. Ayo ndio hivi, ndio kusema hivi. Mtu ambaye anafanya kwa tendo peke yake ni mtu ambaye akiamka asubuhi anapanga mipango yake, anapiga simu zake, anafanya nini. Mtu ambaye anafanya kwa tendo lakini pia anafanya kwa neno ni mtu ambaye kila anachokifanya kwa tendo anakitilia maneno ndani yake. Woo! Kila anachokifanya kwa tendo anakisukumizia na maneno. Kwa nini? Kwa sababu anajua maneno yana nguvu kuliko matendo. Listen, adui anaweza kuhijack matendo yako, lakini hawezi kuhijack matendo yako ambayo yamesukumiziwa na neno. I'm talking sense. Yaani Roho wa Mungu yuko juu yangu sana leo. Naongea na wewe vitu vitakavyobadilisha maisha yako. Listen, chochote unachokifanya ambacho hujakiwekea maneno, adui anaweza kukiingilia hapo katikati. Biashara uliyoituma sokoni bila kuituma na maneno, umempa tu mtu, nenda kauze, nenda kafanye nini, haukuiwekea maneno, haukuisponsor kwa maneno. Sponsored by what? By blessing. Unapoituma biashara bila kuiambia, unazituma bidhaa sokoni bila kuziambia, adui anaweza akafanya kitu na hizo bidhaa. Anaweza. Lakini sio kama umezituma alafu ukazitia maneno. Nenda ukauzike kwa jina la Bwana Yesu. Nenda usikae sokoni. Sikutumi kwenda kukaa sokoni, ninakutuma kwenda kuniletea pesa.
Oh, yes.
Unazipeleka bidhaa, unazitia maneno ya baraka, maneno ya nguvu. Adui akiziangalia hazioni bidhaa, anayeangalia maneno yaliyoenda na zile bidhaa. Anaweza kuzigusa kama zimeenda peke yake, kwa sababu akiziangalia anaziona peke yake. Lakini kama zilienda na maneno ya baraka, maneno ya imani, hawezi kutia mkono wake hapo. Ha? Kuna kupeleka CV na kuna kuituma CV. Ni mambo mawili tofauti.
Yes.
Kuna kupeleka CV na kuna kuituma CV.
Usipeleke vitu, vitume. Kuna kutuma application na kuna kupeleka application. Watu wa Mungu, kinachotumwa kinapewa kusudi.
Yes. Yes.
Hauwezi kusema nimetumwa alafu haujapewa kusudi. Kila kutumwa kuna kusudi. Ipe CV yako kusudi. Iambie ikafanye nini. Nisikizeni watu wa Mungu. Kuna mtu anaweza akashika CV yako hivi. Anaweza akashika CV yako hivi, alafu akawa influenced na maneno ambayo umeyaongea.
Yes.
Yaani ile CV ikawa mimi sijui naongea na nani hapa, lakini nataka uelewe mambo ninayosema. Haleluya. Yaani ile CV inaweza kuwa ni point of contact ya wewe na yule mtu. Anapokutana na CV anakutana na kibali cha Mungu kilichoko juu yako, kwa sababu ile CV umeipa assignment, umeiwekea maneno ya baraka, umeiambia nenda, atakapokufungua. Oh. So kwa sababu asizozielewa, anashika CV yako na macho hayawezi kuondoka pale. Somehow amekuwa interested na wewe. Hawezi kuelewa, hajakuona hata sura, lakini akiangalia tu CV yako kuna kitu kina ulimfikia kabla haujamfikia.
Oh yes.
CV yako ilipomfikia ulimfikia. Na kuna akina sisi ambao kabla hatujatuma CV tutahakikisha umetuota. Tutahakikisha umetuota. Yaani by the time tunakutana na wewe hivi, huyu kama nimewahi kumuona sehemu hivi. Unaenda kwenye CV mtu anakuangalia mpaka unaanza kusema, huyu mbona ananiangalia sana? Anajaribu kukumbuka, huyu mwamba nimewahi kukutana naye wapi? Ni kweli tumewahi kukutana. Sitakuambia tu, lakini ni kweli tumewahi kukutana. Nilisimama mahali fulani katika roho nikaongea na wewe. Nikaitokezesha sura yangu mbele yako kwa kibali. CV yangu inapokuja, inakuja kukukumbusha ni yule uliyokutana naye. Kataa kufanya maisha kinyonge wewe. Hii dunia haina nafasi ya watu wanyonge. Hii dunia ni ya watu wakorofi. Unakuwa kama mtu kakorofi. Una hijack usingizi wa mtu. Amelala zake na mke wake unamhijack. You're too soft. Wewe ni mlaini sana, ndio tatizo lako. Mungu, ukinipa hii kazi nitafurahi. Oh. Mungu, kama ni mapenzi yako. Acha niipate alafu ndo nijue sio mapenzi yako. Kama ni mapenzi yako, what are you doing? Unatuma CV na kama, yani unaweka kama, yani moyoni mwako kama ni mapenzi yako. Hukutakiwa kutuma. Yaani ulitakiwa umeshajua kama ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Ili unapoituma uitume, usiipeleke. CV yangu umechana CV yangu. Maisha tuwaulize. Kuna wakati waga unapeleka CV hata hawafanyi nini, wanaichukua tu wanaichukua. So hawa lakini wa DOC ni watu wazuri. Haleluya. Mungu aepushe na hicho kikombe. Chana CV ya maziwa bwana, uko kwenye wakati mgumu sana. Itashame CV yako inachanwa. Inachanwa huko inatukana. CV ya mtu kama Mungu. No way. No way. Tia uzito hapo ndani. Tia uzito hapo ndani. Tia uzito hapo ndani. Tia uzito hapo ndani. Unatia uzito kiasi kwamba hata kama alikuwa amepitia CV nyingi na hakuona umaana wa CV yako, akaamua kufanyia kazi nyingine akaacha ya kwako. E Mungu, wasilale. Kwani haujasoma maandiko? Maandiko yanasema mioyo ya wafalme ipo katika mikono yake, na yeye huigeuza kokote atakako, kama afanyavyo mikondo ya maji. Mioyo ya wafalme ambao wewe huwezi kutokea mbele zao hivi kimwili, Kwa sababu wameshajigrade mahali ambapo wakikuona hawatakusikiliza. Una access kwenye mioyo yao kwa sababu mioyo yao iko mikononi mwa huyu ambaye wewe unamwita ni baba yako. Hawatayasikiliza maneno yako, lakini watayasikiliza maneno yake. Ongea na ambaye ameshika mioyo yao, aigeuze mioyo yao kukuelekea wewe kwa favor yako, kwa faida yako. Mtu ameshika haki yako kwa miaka. Yaani unatakiwa upewe haki yako. Mwaka wa kwanza unakatika, mwaka wa pili. Kuna watu wanadai vitu miaka nenda miaka rudi, na viko mikononi mwa watu. Rafiki, huyo mtu last time I checked, moyo wake hauko mahali pengine popote isipokuwa kwenye mikono ya Mungu. Mungu, geuza moyo wa huyu mtu. Kama inamaanisha asilale siku 7 mfululizo mpaka akili itakapomuingia, fanya hivyo. Nisimjue jina lake. Nimemjua jina lake. Hata nisipomjua bado kuna kitu nafanya naye. Ndio imetokea nimemjua na jina lake. Unajua anachofanya? Naenda kumbandika ukutani. Niko na wewe. Niko na wewe. Unakula raha na unachezea haki yangu. Yaani unacheka, yaani unakula raha. Unatanua yani. Unatanua na kuna haki natakiwa nifanyiwe. Mwaka umeisha na haujanifanyia, alafu unatanua. Hiyo raha ya kucheka unaitoa wapi? Refuse to be weak. Kataa kuwa mnyonge kwenye haya maisha. Nasema kataa kuwa mnyonge kwenye haya maisha. Kataa kuwa mnyonge kwenye haya maisha. Haleluya. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo. Sio na kwa tendo, kwa neno au kwa tendo. Maana yake kuna namna mbili za kufanya mambo. Kuna kuyafanya kwa neno na kuna kuyafanya kwa tendo. Kuwa ni mtu ambaye unafanya kwa tendo lakini pia unafanya kwa neno. Sikuoni. Kama upo sema amen. Mithali 16:26. Now listen. Unajua ninachojaribu kusema ni nini? Tunapigwa kwa sababu tunafanya vitu kwa tendo peke yake bila kufanya kwa neno. Na kwa bahati mbaya sana, watu ambao tunakutana nao sokoni, watu ambao tunakutana nao kwenye ajira, watu ambao tunakutana nao wapi, ni watu ambao wenyewe wamejifunza kuviongelea vitu vyao. Nisikilize Mkristo, hauwezi kupanga biashara hapa ambayo haujaiongelea, haujaibariki, haujafanya chochote, na ikapangwa na mtu ambaye ameinuizia upako wa giza, alafu kafikiri vitakaa sawa. It's not possible. Praise the Lord. Know what to do. Nyie, sikiza watu wa Mungu, sikiza, sikiza. Mimi ningekuwa ni wewe, nimeajiriwa. Moja kati ya vitu ambavyo ningekuwa nafanya, ningekuwa naongea na bosi wangu sana. Sio hivi, kwenye maombi. Mimi ningekuwa nafanya hivi. Au wewe ukisikia promotion unafikiri promotion huwa zinakujaje? Unafikiri ni bidii kwenye kazi peke yake? Bidii peke yake. Of course lazima uwe excellent, lazima uwe na bidii. Lakini sio bidii peke yake. Mimi ninapendeka. Bosi wangu, nitazame. Niko kwenye maombi hapo. Niko kwenye maombi. Hayupo. Ila bosi, hebu angalia. Niangalie. Look at me. Unaniona hivi nilivyo? Mungu ananipenda. Nina kibali mimi. Love me, accept me. Wewe, miti inasikiaga maneno. Miti inasikiaga maneno. Bosi wako asisikie maneno yako. Yaani unataka kusema bosi wako na mti. Wewe usimfanyie hivyo bosi. Talk to him. Kulala. Waga nawaambia nyie mambo hamjui tu. Ngoja sasa niwaambie. Ona, ona, ona. Praise the Lord. Trust me. Mimi kuna wakati naweza nikakwambia usiku mwema bila kukutumia message. Sio kukuombea, kukuambia. There is a difference.
We mume wako yuko Kigoma huko kazini. Ukimpigiaga simu vile ndo basi. Anasema usiku mwema ndio basi. Anaweza kasahau usiku mwema uliomwambia kwa simu. Akasahau kama ameoa. Ila sio kama umemwambia kwa namna ya roho. Wewe tulia. Tulia hapo, lala hapo, kukuche kesho nenda kazini. We ni mume wa mtu. Anajikuta tu kuna kakitu kamemshika siku hiyo kitandani. Si ni mkorofi? Kuna kakitu kamemshika tu sikio ndani. Alikuwa na mipango ya kutoka lakini umemsilence. Watu kama Mungu. Watu kama Mungu. Watu kama Mungu. Watu kama Mungu. Sisi ni watu kama Mungu. Fanya maisha kinyonge nyonge wewe. Unafanya maisha hivyo hivyo kidadadada hivyo. Uko msoft soft hivyo utaumia wewe kwenye haya maisha wewe. Na kuonea huruma. Msikia Pastor Magembe. Utakufa vibaya. Be aggressive. Haya maisha yanataka watu wakorofi. Yanataka watu wa nini? Haleluya. Yaani unakuwa ni mtu mlaini, mtu akikuangalia hivi, umepiga tu makeup twako, umesuka tunywele twako tumeshuka, yaani mtu akikuangalia hivi anakuona mlaini. Hakufahamu. Huyo anakuangalia kwa jinsi ya mwili hakufahamu, hajui ukiendaga nyumbani ukivua wigi, ukivua michuchumio, hajui ukiwekaga high heels pembeni waga unafanya nini, hajui. Hajui kuna nyakati ambazo unaendaga unafunga kanga, unafunga kitenge, hajui kuna wakati hata hicho kitenge haukitaki unaweka huko pembeni. Hajui wewe ni mtu wa vita, hajui wewe ni mkorofi, hajui unaweza kuipandia milima ya roho na ukaamua masuala ya maisha yako. Mlaini nani? Mimi. Try me.
Yes.
Kuna tudada ni tuzuri hivi ukituangalia tu hivi. Ukikakuta kwenye chumba chake cha maombi unaweza ukakimbia. Yaani ni kama kakitu fulani. Yaani ni kama kasimba hivi. Kako aggressive. Sasa uto tudada ndo ambapo sasa sikiliza. Hapo kadada sasa ndo kakitokea asubuhi kesho yake kamependeza. Hapo mambo yake yanazidi kuchanua. Watu wasio na akili wanaanza kusema, unaona wadada wanatumia mili yao. Hizo promotion usifikiri ni bure. Kanatumia mwili wake. Ni upumbavu uliojaa kwenye vichwa vyao ndio unaongea hivyo. Hawajui kwamba huo uzuri unaonekanaga tu nje hivi. Tana kamdada ambako huji kuona kamevaa suruali, huji kuona kamevaa sketi fupi hata siku moja. Kanaficha magoti, magoti yanasugu. Kanakaa kwenye maombi mpaka magoti yanasugu. Huyo dada utacheza naye wewe, utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Sikia, hii dunia imekaa vibaya. Yaani wakikuona umekaa soft soft hivi wanafikiri ni mtu ambaye wanaweza akakusogelea, wakakufanyia chochote. Kuna akina dada ni akina dada kwa kuangalia hivi. Ila ukweli halisi wa maisha yao ya ndani hawafanani kabisa wanavyoonana, wanavyofanana. Ukakuta kadada kanalia huko ndani, kamasi zimejaa hivi, machozi yamejaa hivi. Kanamlingana Bwana. Malokato barakata la kumanda kadedo bela. Hey! Soft in the outside. Mwangalie mahali pake pasiri. Why? Huyu amejua kwamba maisha yangu ya nje yanafadhiliwa na maisha yangu ya sirini. Kwa nitatoka nje nionekane ni msoft, lakini mahali pangu pasiri nitakuwa as tough as I can. Walokole, hallelujah. Are we flowing? Tulikuwa kwenye nini tena? Mithali. Huyu mchungaji sasa. Mithali ngapi tena? Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Mama, naomba utusomee hilo andiko tena.
Biblia inasema Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii.
Kinywa chake hufanya nini? Hebu tusome Waamuzi sura 5 mstari 21. Ngoja nikusome kwa haraka tu. Anasema hivi: mto ule wa Kishoni uliwachukua, mto ule, mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Sema, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Sikiliza, sikiliza Mithali alivyosema. Hiyo Mithali 16 anasema nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia nini? Anasema mfanyakazi huyu ni mfanyakazi ambaye ana bidii. Yaani ukimwangalia hivi ni mchapakazi yani. Watu wanapokuwa wameishiwa energy ya kufanya kazi, yeye bado yuko anapiga mzigo. Watu waliofanikiwa wanafanya kazi kuliko watu wengine. It's true. Hawalali masaa mengi kama watu wasiofanikiwa wanavyolala. It takes hard work. Wakristo, hallelujah. I want to talk something here. Are you interested? Bwana asifiwe. Anasema huyu mfanyakazi anafanya kazi yake. Unamkuta kwenye majukumu yake, unamkuta kwenye uwajibikaji kila wakati ambapo anatakiwa kuwepo kwenye uwajibikaji. Na anasema hivi, siri yake, kwa nini kila wakati ana nguvu ya kufanya kazi? Anasema kinywa chake humtia bidii. Kai! Kinywa chake humtia bidii. Maana yake kuna wakati huwaga na yeye anasikia kuchoka kama wengine wanavyochoka. Anasikia kurudi nyuma kama wengine wanavyorudi nyuma. Lakini amejifunza teknolojia ya kuziamsha nguvu zake kupitia maneno ya kinywa chake. Unaposikia kuchoka, mtu wa Mungu, kuna namna ya kuamsha moyo wako, kuna namna ya kujirudisha kwenye uwajibikaji. Haujamsikia mtunga Zaburi anasema hivi, e nafsi yangu, kwa nini kuinama chini? Inuka tena. Anaisemesha kwa sababu imelemewa, mambo yamekuwa ni mazito, hasikii nguvu tena ya kuendelea, lakini anajua anatakiwa kubaki mahali pake pa uwajibikaji. Kwa anaiongelesha nafsi yake. Watu wa Mungu, jifunze kujiambia usizimie. Jifunze kujiambia usikate tamaa. Jifunze kujiambia usirudi nyuma. Unaposikia mambo yamekulemea, tumia kinywa chako kumuinua mtu wako wa ndani. Tumia kinywa chako kujirudisha mahali pako pa nguvu. Hii ni teknolojia, watu wa Mungu. Hii ndio namna nyingine ya kumngoja Bwana ili upate nguvu mpya kama tai.
Amen.
Praise the Lord. I said praise the Lord. I said praise the Lord. Anasema kinywa chake humtia bidii. Ni kwa sababu anaongea maneno ya kujitia bidii anapoona hawezi. Wewe sasa ukichoka, kila mtu duniani unataka ajue umechoka. Yaani I'm so tired. Unataka huruma? Wewe unachotaka ni kuhurumiwa. Tutakuhurumia. Si unataka huruma, tutakuhurumia. Nimeanza mambo yangu kukufanya uishi kama robot. Kwa pasa tukichoka tusiseme. Semeni, kwani mimi nimesema msiseme? Semeni, ila ujue huko kusema hakutakutia nguvu. Yaani wewe kumpigia kila mtu simu mwambie, yaani I'm so tired. Na ngoja nikwambie, by the time umepigia watu watatu, wanne, watano simu, unajigundua umechoka kuliko ulivyochoka wakati unapiga simu ya kwanza. Yaani nimevunjika moyo mimi. Yaani mimi nimevunjika moyo jamani. Yaani mimi nimekwazika yani. Yaani jamani, simu ya kwanza, simu ya pili, simu ya nne, simu ya tano. By the time unamaliza simu ya tano, ukijipima kwenye mzani, umechoka maradufu ya ulivyokuwa umechoka kabla hujapiga simu ya kwanza. Why? Unaongea maneno ambayo yanakushusha chini. Na unapojua kujitiisha huruma wewe. Nyewe kuna watu wanajua kujitiisha huruma hii dunia. Meanwhile, kuna huyu mfanyakazi ametajwa hapa, anasema maneno yake, kinywa chake humtia bidii. Maana yake akijisikia kuchoka. Now listen. Sisemi kwamba usishare na watu wako struggles zako. Sio ninachomaanisha. Mnanisikia watu wa Mungu? Ninachojaribu kusema ni kusema kwamba kuna namna katika Mungu ya kujihuisha.
Ikiwa Roho aliyemfufua Kristo anakaa ndani yangu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu atauhuisha mwili wangu ulio katika hali ya kuchoka. Hayo ndio maneno yanatakiwa yakae kinywani mwako. Lilitokea jambo ofisini ambalo watu wanajua kesho watakuona unatia huruma. Kesho wanakutana na wewe, tabasamu lililo kwenye kinywa chako wanashindwa kulielewa. Alafu wanafikiri umefake. Sijafake, it is as real as you can tell. Why? Kuna ka teknolojia nimekashika katika Mungu. Kwa Kristo, hallelujah. I said hallelujah. Jifunze, unaona ile andiko tumesoma. Waamuzi. Anasema, e nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Sema na mimi, e nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Huyu mtu, haya maneno hayafanani na mtu ambaye yuko kwenye hali nzuri. Ni kama amelemewa hivi, ni kama mambo yamemtokea. Na badala ya kulialia na kutafuta huruma za wanadamu, ameamua kuitia nafsi yake nguvu. Na anaitiaje? Kwa kuongea. Anaiambia, e nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Hauwezi kukata tamaa sasa hivi kwa sababu taifa linakutegemea, familia inakutegemea, kanisa linakutegemea. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Mwelekeo wetu nafsi yangu ni mbele, sio nyuma. Sisi haturudiki nyuma hata mambo yanapokuwa magumu. Mwelekeo wetu ni mbele. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Mwelekeo wetu ni juu, hata kama mambo yametikisika na tunaonekana tumeshuka chini. E nafsi yangu inuka, endelea mbele kwa nguvu. Watu wa hivi ni watu ambao hauwezi kujua nyakati za matatizo na nyakati za mema, kwa sababu nyakati zote wenyewe wanafanana yani. Yaani nyakati mambo yanapokuwa mazuri, nyakati mambo yanapokuwa mabaya, ukimwangalia humuelewi. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. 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 Mwelekeo wako ni mbele. Mwelekeo wako ni mbele. Endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu usivunjike moyo, usirudi nyuma, usiteteleke. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu katika jina la Yesu. Endelea mbele kwa nguvu katika jina la Yesu. Endelea mbele kwa nguvu katika jina la Yesu. Usizimie, usichoke, usirudi nyuma. Endelea mbele kwa nguvu katika magumu. Endelea mbele kwa nguvu nyakati za heri. Endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Hebu jiambie kwamba wewe ni mwenye nguvu. Jiambie hautazimia. Jiambie hautarudi nyuma. Jiambie kunalo tumaini. Jiambie ni siku njema. Jiambie ndio kuna kucha na maisha yako. Ndio kwanza Mungu anaanza na maisha yako. Ndio kwanza Mungu anaanza na maisha yako. Ni asubuhi ya maisha yako. Rapakatomeremo seketemere baraba. Mashakata yamando koremo sekebere baladia. Alomasa kamalina masekepele magada. Elomo sakabalagaba. Ni siku mpya ndo inaanza. Ni asubuhi mpya na maisha yangu. Ni asubuhi mpya na maisha yangu. Fursa ziko mbele yangu. Fursa za kukua, fursa za kuongezeka, fursa za kutanuka. Ni siku mpya. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. Shakapakatamana labayagada. Lemose preneli maguda hadevele mosa. Ligo brekone meso kota yamandi la liga. Lizo bregedele masa kapalama. Alezo bragata bila gadoshka pandaba. Iko mandaka parama. Lezo gede bori masuka parimanda. Li obregone bila hagudaske peliba. Endelea mbele kwa nguvu. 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 Kwenye uchumi endelea mbele kwa nguvu. Kwenye afya endelea mbele kwa nguvu. Kwenye utumishi endelea mbele kwa nguvu. Shakata yamanda baragaduske pelemanda. Katika jina kuu la uweza la Yesu Kristo tumeomba. Hautarudi nyuma katika jina la Yesu. Hautazimia siku ya vita katika jina la Yesu. Hautazimia katika jina la Yesu. Bwana ni nguvu zako wewe. Bwana ni nguvu zako wewe. Bwana ni nguvu zako.
Haleluya. Tutakuona juu, mtu wa Mungu. Tutakuona mbele. Tutakuona juu. Tutakuona mbele. Why? Umejifunza kutembea sio kwa nguvu za wanadamu lakini kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Sema mimi ni mtu kama Mungu. Kama alivyo Mungu wangu ndivyo nilivyo na mimi. Wenye imani wampigie Bwana makofi.